Mambo vipi mfaji wetu wa FETY Media, natumai lazima vya kabisa, na kama ilivyo ada ya kipindi chetu kuletea mambo ambayo yanakuta wanajamii, especially masuala ya mikasa ya kimaisha, ya kimapenzi. Na pia nikukumbushe tu kwa wewe ambaye bado hujasubscribe channel hii ya FETY Media, kusubscribe ili kupata mambo moto moto ambayo yanatokea mitaani, wanakuta vijana wenzetu na ndugu zetu hapa na pale. Bro, mambo vipi?
Fresh vipi kaka?
Poa poa, nafahamika jina gani?
Nafahamika kwa jina la Madikedu.
Pengine Bwana Hamad, tungependa usimulie wana FETY Media hapa na kuangalia kile ambacho umetusimia behind the camera.
Kaka, sisi vijana mikasa huwa haitukosi. Mikasa ipo mingi kwa vijana. Na nashukuru kwa kuwa kupenda kututembelea kama hivi kusikiza shida zetu vijana. Kasa wangu mkubwa kaka ambao unanichanganya sana na ambao kila nikiufikiria. Bwana kaka, mimi kijana. Najua kuna umri fulani unatakiwa uende kakangu. Utakupata mwenza wa kuishi naye. Sijui unalijua. Sasa nipo katika mazingira ya uswahilini, nakumbuka ilikuwa kama 2014, 2015 hivi. Sinajua pale mtaani bwana kaka alikuja mchumba mmoja pisi kali kinoma. Sijui unanielewa kakangu. Alikuja mchumba pisi kali kinoma. Sasa kufika sinajua vijana bwana, mchumba mpya akifika bwana, yule mchumba tutampata vipi bwana? Kila mmoja bwana, mimi yule mchumba lazima awe demu wangu yule, lazima aje kuwa shemeji yenu yule. Sinajua. Sasa katika wale watu wote walikuwa wanaleta shobo, mimi nilikuwa mzee wa mitulo kaka. Hani sijui unanielewa maana ya mitulo? Mzee wa kukausha. Yaani kimya kimya. Sijui unanielewa kakangu. Kwa yule mchumba bwana alikuwa akipita pale dukani. Sasa ananiangalia, maana katika listi lote ile wale wote wananiletea shobo, lakini kuna mtu mimi ananiletea shobo. Sinajua. Na kama story yani nikimuona mimi nampa hai, tunafu namuona mwanamke wa kawaida kawa na wake wengine walivyokuwa kawaida. Sinajua kakangu. Bwana sikufichi yule mchumba bwana alitokea kunitokea, yani kunizimikia na kunikubali tu. Sinajua kakangu, ani mwenyewe kama yeye kaamua kunikubali. Bwana Kiedu vipi? Sinajua mafu akiambia shoga zake yule kaka mimi nampenda bwana, macho yake tu. Ana mwendo fulani, kwanza ana madimples makali, basi mashoga zake wanakuja kuniambia. Bwana mama anakukubali. Sinajua tena hakutaka kweli, hakutaki kimakuzi makuzi. Mie tena masela Kiedu umetakiwa na mamu. Sinajua kaka, Kiedu umetakiwa na mamu. Kaambia riziki yangu hiyo kaka yangu imenitoka. Kwani vipi, kuna ubaya gani? Sasa jinsi wale marafiki zake walivyokuwa wanakuja kuniambia mimi nikaona kama wananipanga. Na sikufichi kaka, kuna chumba wengine tunaangalia, kuna watu wa kutoka nao. Sinajua niwe kama wewe ukimuona tu yule lazima uone unamuogopa. Najua kaka. Kweli bwana, mimi kaambia yule rafiki zake kama unamtaka kweli yule, kweli kama anataka kweli kuongana na mimi, mwambie aje sehemu fulani. Kwa sababu mimi nakaa pale Tabata shule pale, mazingira ya sehemu moja inaitwa Dar West kama unapajua. Nikamwambia aje Dar West. Kweli mchumba hajapoa. Akaja nyuma ya Dar West pale kwa mzee mmoja unatoka kwa mzee Msemo pale, kuna kichochoro. Bwana Kiedu, sinajua. Yaani kama siala mchumba analia kuongea maneno mazuri. Nikaona mchumba ananiektia anafanya vipi? Bwana mimi nakupenda, sijui nakujali. Yaani lolote. Sinajua bwana sisi waswa wa Afrika mwanamke hatujaruhusiwa kumwambia mwanaume, lakini mimi nakutokea nakwambia mimi nimekupenda. Kaona masiala. Toto jinsi ulivyokuwa mkali mmoja kunipenda mimi muuni tumvuta bangi wa Uswahilini mmoja, sina mbele wala sina nyuma. Labda ningekuwa na hela ningeona S na kupatia hela. Au nina nini cha kukupa? Umeona? Nikaona yule mchumba kama ananiektia. Sijui unalijua. Kwa haraka haraka ni kwa kutompoteza fikra zake na kwa kutomchanganya. Mimi kabidi nimkubali yule mchumba, lakini juu kwa juu. Sinajua kwenye nafsi yangu hayupo. Sinajua au ni tena tukishapata wachumba. Yaani kwenye nafsi hayupo. Ila nikaona bora tuacha nitoke naye kama hivyo. Bwana kaka sikufichi yule mchumba alinipenda. Mpaka nakwambia alinipenda, alinipenda. Basi mwenyewe nilipokea tu basi nikawa nimekaa mtaani ananipigia simu, "Oh, uko wapi? Tuondoke basi Ota Old Kunduchi hiyo beach moja." Mimi mshua kweli mchumba ananichukua ananipeleka sehemu kaka ambazo mwenyewe unapagawa, basi unakuta makorombozo kurombwezo tu, mgorofa huo mbali ma swimming. Yaani mpaka mwenyewe nikifika kaona kweli mtoto wa Vingunguti leo kaja Masaki. Sijui unanielewa kaka. Unaona kabisa mtoto wa Vingunguti kaja Masaki. Watoto ofisi kali kibao, nafu msela ndo mimi kama mimi. Mchumba ananipa mboli. Sasa unajua masela kutoka tamaa. Kuna siku sasa hiyo kaka, tupo mazingira utaodi hiyo Kunduchi. Sijui unanielewa? Mchumba ananiambia vipi? Kiedu nisubiri hapa. Niingie mazingira hapa nani? Tufose mazingira nani ya tiketi twende kisiwani.
Sijui unalijua kaka. Kaambia fresh kweli kumsubiri mchumba na kuja na vitiketi viwili kwamba pale utaodi kuna kisiwa. Sijui unanielewa kakangu, na unataka uvuke kisiwa muende mkale raha mbele ya safari. Hiyo kaka sijawahi kufika. Sijui unanielewa ndugu yangu, sijawahi kufika. Ambayo wenyewe siku wala kupanda ile meli yao wenyewe, sijui ndio vimeli, sijui ndio viboti. Sijui unajua tena wenzetu watoto wa kishua kishua. Bwana panda humu tuondoke. Kwanza napanda hiyo mwanangu full wazungu wamevaa vichupi vichupi kibao. Si unajua watoto wakali. Yaani ukiangalia huku unamtaka, ukiangalia huku unamtaka. Utafanya nini? Lakini muda huo muuni sina mambo na akili na mchumba tena. Si unajua? Kwa sababu muuni mzee wa tamaa, na unajua kama vijana wengi kama sisi wauni wauni tunakuwa tuna tamaa. Bwana si nikaona kisimu pa yangu kaka, hiyo ilikuwa noma. Sijui unanielewa, hiyo ilikuwa noma. Chumba ananiambia vipi? Huku ukifika wewe niachie mimi mambo yote. Yaani kazi yako wewe kama wewe mume wangu. Si unajua? Yaani ndo kalela tu, mimi napenda tu niko na fly na wewe mizunguko kama wewe mingi mingi. Unajua? Nikamwambia fresh, mimi nitakusikiza wewe. Sasa bwana yule mama alikuwa anachezea kisimu chake kimoja iPhone. Kaka noma hiyo. Si unajua? Hiyo noma. Kuna mama anachezea iPhone yake. Sasa muuni kumwangalia pembeni na mwana bi mkubwa tayari ashazima. Yule mwanae alikuwa ameshika ile simu ile ndo amechezea chezea na unajua kitoto kidogo. Bwana mimi nikashikwa na tamaa. Kweli nikafika pale katika kile tupo katika kimeli yao kwenda kisiwani muda huo. Sijui unanielewa vizuri kaka. Nikamfuata yule mchumba. Yule mama kamwangalia bi mkubwa nikaona kweli mama katinga. Sijui unanielewa kaka. Mama kutinga. Nikaangalia kweli nikacholesha cholesha michoro yangu, nikaona kweli hapa mimi imeenda. Basi ndo nikachukua ile simu. Sijui unanielewa kaka. Sasa bahati nzuri au bahati mbaya nataka kutoka, ile simu inaita. Sijui unanielewa kaka. Ile simu inaita. Mama anakurupuka. Mimi inabidi kwanza nimuinue yule mtoto alikuwa anatapika. Unajua nikamwambia mama mwanao alikuwa anataka kutapika, sijui anataka kuona mamate. Basi mama kila akiniangalia, nikamwambia na wewe pochi sio la kwako. Na mama kweli alikuwa yule mtoto ameangusha kipochi. Na ile pochi sio la kwako. Nika nimejitengenezea CV pale bila kuangalia, lakini nilimkwaza mchumba. Sijui unanielewa. Bwana Kiedu, mbona kuwa hivyo ndugu yangu, mume wangu? Mimi nimekuleta sehemu kama sehemu za kuja kujidai, unaweza kuleta usela, usela mwingi haufai. Mbona unataka kubadilika? Kwani tatizo lako nini? Mimi mpaka nimekuchukua huku, sio kama nimelazimishwa. Mimi nakupenda mimi kama mimi. Nipo tayari. Yaani kufanya lolote juu mimi. Unajua yale maneno yaliniingia. Alafu mchumba tena si unajua ngono mchumba mbona ananijali sana. Si unajua? Yaani kuna vitu vingine anakujali mpaka wewe mwenyewe unaona noma. Kaka makumbi ya kistarehe starehe aje akajabu ajabu sijui samaki samaki. Si unajua kaka? Utani World, sijui Jangwani. Nimeingia right ya kuwa na huyo mchumba. Si unajua ndugu yangu? Nimeingia kwa kuwa na huyo mchumba. Sasa kuna siku ilikuwa likizo na karibia kuishaisha. Umeona? Yule mchumba anataka kuondoka. Ananipigia simu hiyo nipo magetoni. Kiedu uko wapi? Nikamwambia nipo magetoni. Sinajua. Mimi nakuja. Sijui unalijua. Nikamwambia unakuja, poa, utanikuta. Sinajua. Ameendelea kufunga madakika 10 kama 15 kweli nasikia hodi. Poa, ingia. Kweli mchumba anaingia ndani, sinajua kumpokea kwa shamla shamla, mambo kibao. Sinajua. Nielekeze gari la mshahara tena muda huo mimi naona lishaingia. Shaingia. Muda huo mchumba yeye ananikubali mimi, ila mimi haipo katika feelings zangu. Sinajua kaka. Yaani sijamuweka kama bwana huyu ndo mchumba wa kutengeneza naye maisha. Sijui unalijua. Nikaona chura kama machura wengine tu. Kaka wauni tuna bahati. Sijui unanielewa kaka. Wauni tuna bahati. Kweli mchumba anakuja ndani mishale kama saa 2 saa 3. Vipi mwanangu, furahi, shangwe. Kweli kanipa shilingi 10,000 nikaenda kuchukua zaga zaga tufanye mpango wa kung'ata. Kwa sali ya makuku pale tukachukua machipsi na mchumba pale majuisi naingia ndani. Sijui unanielewa? Mchumba ananiambia Kiedu, mimi naondoka. Ila nikikwambia kitu unaweza amini. Sijui unanielewa kaka. Nikamwambia mimi uniambie kipi ambacho sitokuamini mama? Kama mwenyewe nishakupenda nimeamua kukupenda kweli. Na mimi nakusikiza lolote ambalo siwezi kulikataa. Bwana Kiedu, mimi kwa sasa hivi kwa hizi siku mbili tatu, siku nne hizi mbili tatu sijioni kwa vizuri. Sinajua. Sema mimi naondoka, tutaongea katika simu na kuomba Kiedu unikumbuke kama mimi nitavyokukumbuka, unijali, ulinde penzi lako, unisamini.
Unajua kaka? Nikamwambia fresh.
Na kipindi hicho anakuja hapo alikuwa anakuaga anaelekea wapi?
Anaenda kwao. Yaani huko alikuja kama likizo. Sijui
Na yeye ni mtu wa wapi, mwenyeji wa wapi?
ni mwenyeji wa Dar es Salaam, sema na kama Magomeni. Sijui unanielewa kaka? Magomeni kuna sehemu sijui inaitwa Mikumi, sijui Mikumi, lango la jiji.
Kwa maana alikuwa anakuaga yeye anaenda Magomeni. Na kipindi hicho yeye mlikuwa mnakutania wapi? Au yeye alikuwa anakaa wapi?
Yes, alikuja likizo mtaani kwetu Tabata. Mimi sishakuelekeza na Tabata shule. Alikuja likizo nyumbani kwetu Tabata pale. Alikuwa anakaa kwa mjomba mmoja hivi, mjomba anaitwa Mzee Waziri. Bwana, inshallah tu hela kubadilishia nguo na hela ya kula haiwapigi chenga. Yaani sio kama sisi ambao leo asubuhi unaamka unajupa kuanzia wapi. Sijui unalijua kakaangu. Mimi kwa mchumba kuja magetoni pale kuniambia mandombolo kama zile anaondoka, sijui mambo kibao, lakini kuna kitu anataka kunielekeza ila anaogopa. Sijui unanielewa. Nikamwambia mama usijali wewe nielekeze tu. Nikamwambia usijali Kiedu, mimi sitaki nikupoteze kwa sasa hivi. Mimi sasa hivi nakupenda sana. Na sitaki nikutema stress mawazo kibao. Sinajua. Mimi nataka ile hata siku nikija kukuelekeza ndio tushatengeneza ramani yetu vizuri. Sinajua. Nikamwambia mama haina shida basi. Kweli mchumba kwenye kuniaga katoka kama shilingi 30,000. Utafanya mambo yako hapa mume wangu utanicheki. Nikaona poa. Sasa imepita pita kaka, tulikuwa tunawasiliana siliana kama mwezi na mmoja hivi. Mchumba ananipigia simu hivi, Kiedu, na unaonaje sasa hivi ukipata mtoto? Sijui unalijua. Kaambia mama, kwa maisha sasa hivi hakuna mwanaume anayekata mtoto. Sijui unanielewa. Hakuna mwanaume anayekata mtoto. Sema formula yake kaitengeneza vipi? Sasa Kiedu, yani baada ya kumwambia kauli ile nika nimemtengenezea kitu kama hamasa cha kuniambia. Na mimi nilikuwa natamani aniambie kitu anachotaka kuniambia. Sinajua bwana Kiedu, kipindi kile nimekuja huko baada ya kudate siku kadhaa, mimi sikufichi, nahisi na mimba yako. Mama, una mimba yangu? Nahisi una mimba yako. Wewe una mimba yangu mimi? Kwani vipi haiwezekani? Yaani kwa kumuondoa hofu kuna kwa kumtia tia mawenge. Sinajua. Nikamwambia naye tumefanya tumetenda, yani tumezini mara ngapi? Au tumefanya tendo la ndoa mara ngapi? Mpaka leo hii uje kuniambia wewe una mimba yangu mimi. Kweli zinaenda akilini au unataka kunipeleka jela? Sinajua. Na ukiangalia hali yangu mimi na yako vitu viwili tofauti. Sijui unanielewa kaka? Vitu viwili tofauti. Mbona unataka kunichanganya au unataka kunipoteza tu mtoto wa mwanamke mwenzio? Kwa hiyo mimi Kiedu kukwambia mimi nina mimba yako ndio imekuwa matatizo kama hayo. Sasa utake mimi nitazaa, usitake mimi nitazaa, mimi nitazaa. Nikamwambia unacheza. Umesikia? Mtafute mtoto baba yake, mimi sio baba yake. Yaani hiyo mimba mtafute mwenye mimba yake. Mimi hiyo mimba sio ya kwangu. Kiedu. Nikamwambia ndio jina langu. Bwana mimi nikakata mawasiliano na yule mchumba, nikachukua line yenyewe nikaiweka pembeni. Maana nikaona kama anataka kunikoroga. Kaka kutembea na watoto wa kishua na mtoto ambaye leo kwa kidogo kuna vichenji vya kubadilishia nguo. Sinajua na hela ya kula, hela mboga ina uhakika inakuwa mtihani kakaangu. Sinajua yule mchumba sasa kumwekea vile nikawa nimemweka kitu kwenye janga la mawazo, ananifikiria sana. Sinajua kweli Kiedu leo kuja kuniambia kauli kama zile. Akanamtuma yule dada yake ambaye alikuwa anakujaga mara kwanza kuja kunifuata mimi. Sinajua kweli Kiedu kapatwa nini au kumwambia vile. Kweli anakuja bwana shemeji, vipi mbona unamnyanyasa mdogo wangu? Nikamwambia sisteri, sio kweli. Sijui unalijua. Mimi kwa sababu mwenyewe unaona hali yangu jinsi ilivyo. Umeona, sina mbele sina nyuma. Hapa yenyewe nakaa nyumbani. Bora tanga ingekuwa najitegemea. Wewe sasa hivi anakuja kuniambia mimi na masuala ya mimba na masuala ya mtoto. Mimi na mtoto wangu au nataka mtoto wangu aje kupata tabu, anyanyasike. Hamna bwana, mtu akishakupenda, amekupenda. Na mwenyewe anajua jinsi ya kufanya. Hilo usiwaze. Lakini sikashakwambia na mimba yako, ngambia shemeji, wewe kama unaona mimba nzuri, hiyo ile wewe. Sijui unalijua. Kwa sasa hivi sitaki kuzaa. Ninavyokuambia kaka, nilikaa kama wiki moja hivi, nikaona zile figisu figisu zinazidi, sinajua. Mara Kiedu mimi nakunywa sumu, sinajua kaka. Kwa ajili yako huwezi kunifanyia vitu kama hivi. Mara kwanza moto tulikuwa tunafanya ulikuwa uniambii chochote. Sinajua kaka. Nikaona huu sasa anazidi kunichanganya. Huyu anazidi kunichanganya. Mimi kaka nikakimbia nikaondoka sehemu moja inaitwa wapi huko Mtoa Ruvu. Mzenga hiyo, Mtoa Ruvu.
Kwa rafiki yangu, baada ya kumwambia tu bwana rafiki yangu, sasa mimi ningekuwa na sehemu ile ya mkoa ya kwenda kupumzika, mimi ningeenda kupumzika. Basi rafiki yangu akaniambia kama unataka kwenda kupumzika tu tukapumzike huko
Na tungependa kujua huyo demu ambaye alikuwa ametoka naye pengine alikuwa ni mwanafunzi kwa hofia labda kuhofia kwamba wanaweza wakawekwa ndani, au alikuwa ni sio mwanafunzi?
Kaka yule mchumba alikuwa na yeye kama yeye anadai ni mwanafunzi, lakini mwanafunzi wa chuo. Hizi shule ambazo ashamaliza, sema sijui anaita sijui ndio QT, sijui manini, alikuwa anasema British. Sinajua. Yani ilikuwa katika shule chuo kiufupi. Umeona kuniambia vile kama nilikuwa naogopa, sio kama nilikuwa naogopa majukumu. Kwa mimi nakula nini alafu yeye atakula nini, anakula nini, ninachokula mimi na yeye atakula hicho hicho. Anaweza kumaliza kilo 2 kilo 3 kwa siku. Sio haba. Ila nilichokuwa naogopa mimi sijajipanga kwa muda ule. Sijui nalijua kakaangu.
Na pengine ulipata nafasi ya kumwambia kwamba kumwelekeza hali yako ya maisha ilivyo?
Hapana. Ila mwenyewe mwenye macho hawezi kuambiwa ona. Aliweza kuona. Kwa muda ule mimi nilikuwa sielewi kwa sababu nilikuwa nakaa cha kwanza kabisa mimi nilikuwa nakaa nyumbani. Sijui unanielewa kakaangu. Cha kwanza kabisa nilikuwa nakaa nyumbani. Na cha pili, yani mimi mwenyewe ni mtu wa kuchungwa kwamba nitafuzula nifanyaje, ila mchana lazima niende nyumbani nikadundie msosi. Si unajua hata kama sitopoenda mchana, usiku lazima niende nikadundie msosi. Yani bado mimi nachungwa tu na baba na mama. Unatoa tena mwanamke unaenda kupeleka nyumbani kwa baba na mama, kweli hiyo kakangu? Hainogi.
Pengine niguze swala la kizushi. Toka huyo demu amekupenda, maana alikuwa wewe mwenyewe ukahisi huyu mtu kanipenda kweli kweli, maana ulikuwa huna chochote kile. Na kwa upande huu alipopata mimba, ukuweza labda kufikiria labda huyu mtu amekubaliana na hali yote na anajua yeye atasolve vipi
Sasa kwa haraka haraka kakaangu, sio kwa huwezi kukubaliana naye. Wewe mtoto wa kiume, na mtoto wa kiume unavyozaliwa unataka kukubali lolote linalotokea mbele yako. Sijui unalijua. Na mimi kwa mawazo yao au fikira hizo kwa haraka haraka nilikuwa sina. Yaani kwa haraka haraka fikira zangu mimi, huyu mwanamke tayari washapanga njama na familia yao. Sijui unalijua, wataka kunipoteza kaka, kwa sababu kaka nakwambia pisikali. Halo kaka, pisikali. Mchumba pisikali. Nafu imetokea tu yeye mwenyewe kale kama yeye bwana kuja kukwambia uje nafu kwa utamaduni wetu sisi wa Afrika au wa Tanzania, mwanamke kukutongoza mtihani. Kwa hiyo mwanamke akikutongoza utamuona malaya tu, na yeye nitumie advantage ile ile. Yule baada ya kunitongoza mimi kumchukulia yeye malaya kama malaya wengine. Na nilikuwa sijamkubali mimi moyoni mwangu mimi kusema kama nimempenda kivile. Yeye ndo alonipenda mimi. Sijui unanielewa kaka. Na mimi nilikuwa napenda tu zile auti zake. Mama umeletewa kibeli kipya. Si unajua kaka, umetoa bamba ya jinzi kali, viatu vya kwenda. Umetoka umeenda sehemu ya starehe starehe tofauti tofauti, kitambaa cheupe, sijui nini. Zote umeziona. Kama nilivyokuambia samaki samaki kaka, ningeingiaje bila kuwa na mchumba kama huyo? Na alikuwa anaweza kutoa hela yake mfukoni. Gari samaki samaki 15,000 kaka. Naweza nikatoa hela mimi nikaenda kula lunch moja ya mchana tu 15,000. Kipengele hapo ndugu yangu. Sijui unanielewa kakangu. Hicho ni kipengele. Sema nachoshukuru tulivyoenda enda mbele, yule mchumba mimi singani shakimbia nikaenda Ruvu. Umesikia? Yule mchumba akahangaika. Umeona? Atanipataje, atanipataje? Kwa Ruvu, kwa ile mazingira ya kule, na mimi mwenyewe nikashaendana nao mazingira ya kijijini kijijini. Kwa sababu nilikuwa tayari nishalizia, maana na mchumba ataka kunipagawisha tu. Acha niishi mazingira huku huku. Kweli mimi kule Bunju nani Ruvu nikakaa kama miaka 3 hivi.
bila mawasiliano na huyo mwanamke?
Ani sina mawasiliano na mtu yoyote wa mtaani. Sio baba yangu mzazi, sio mama yangu mzazi. Sijui unalijua, sio marafiki zangu. Ni zaidi ya rafiki yangu na baba yake rafiki yangu ambaye nilifikia kwao. Sijui unanielewa kakaangu. Kufika kule mto wa Ruvu kule nikakaa miaka 3. Kukaa miaka 3 nikaona sasa kama huko nishakaa sana, nafu mwisho wa siku nishapata hadi jina. Unajua kwamba nikienda kulia najulikana yule mtu fulani, nikienda kushoto, yani kama mtu alozaliwa kule. Najua vijana bwana, si vijana kuchangamka changamka shughuli shughuli, na mimi hasa elini. Si unajua kujichanganya changanya, nimeanza kujichanganya tokea nipo kitambo. Sijui unanielewa, nilipoanza kushikwa na tamaa sasa ya kurudi mtaani. Kaka, nilichokuja kukuta noma. Si unajua noma. Kwanza kufika mtaani tu bi mkubwa wapi sijui nini bwana, kufika mtaani. Upande wa familia yangu haukuwa na wasiwasi na matatizo kwa sababu ndio ilikuwa kawaida yangu. Swala karibu majanga, vua, mitikasi mingi mingi ndio ilikuwa kawaida yangu.
Sema kwa ule upande wa rafiki yangu, marafiki zangu na mashemeji zangu, we nini wewe unaogopa majukumu, si unajua.
Na baada ya kufika nyumbani, pengine umepata taarifa zozote, labda yule mwanamke alikuwa amekwenda pale nyumbani kwenu kukutafuta, au wazazi wako walikuwa wanajua na kile kitu ambacho mlikifanya and then mwanamke kuja kupata ujauzito?
Yule mwanamke kweli alikuwa anafika mpaka nyumbani na alikuwa anamfuata hadi mama yangu mimi. Sikia, Alikuwa anamfuata mpaka mama yangu mimi, anakuja. Bwana mkwe, mwanao yuko wapi? Mama naye anasema sasa nyinyi mapenzi yenu nyinyi wenyewe, wewe kama wewe mtu wako, hujui mtu wako alipo. Utaniuliza mimi mama kama mama ambaye nakaa nyumbani. Umesikia? Na mama vile vile nilikuwa tayari nishamtengenezekea ya chuki na baina ya yule mwanamke na mama. Sababu mama nilikuwa nikikaa naye, mama ananiambia nakuona sasa hivi unaingia ingia miziki sio matanuzi, kwa sababu sinishakuelekeza nini. Alikuja kwa mjumbe. Alikuja pale kwenye mtani kwa mjumbe, afu mjumbe wenyewe sio pole pole pole, anayo hela kubadilisha nguo, yani hela kubadilisha nguo tu nakula anayo. Umesikia? Naona sasa hivi umekuwa matanga pia hamna bwana, mama yule chula tu akurukaruka hapa na pale. Unajua sisi watoto wa kiume tuna urafiki mkubwa na mama kuliko mababa. Huyu chula hapa na pale, si unajua. Mama akaanza kuniambia haya. Kwa yule mwanamke alivyokuwa kadri anapokuja nyumbani mama alikuwa anamjua na anamuona. Sema ni mimi kama mimi kwa nishamtengenezea chuki baina yake yeye na mama yangu. Si unajua? Kwa mama alikuwa kama mtu ambaye anamngonga. Si unajua? Kwa hiyo imeendaenda na yule mwanamke. Kwa hiyo mwanamke mimi na yeye mawasiliano tukawa yamepotea miaka mitatu, sio mchezo. Mtu anakufa anasaulika. Sijui unalijua kaka. Yule mwanamke ikabidi asamee. Sijui unalijua kakaangu. Kweli bwana nimeenda miaka mitatu ile nimerudi. Kurudi kwa nasikia yule mwanamke kaolewa. Sijui unalijua kaolewa. Sasa nicho kwa nashangaa kinanichanganya mimi. Ndio kaolewa. Aliolewa na mimba yake au aliolewa bila ya mimba. Muda huo masela, sinajua ananichalazia mtaani, unamuoga maisha, wa majukumu. Unakimbiaje mwanamke? Toto mzuri kama lile, toto toto, kwao kuna mihela. Bwana kaka nilikosa bahati. Sinijui unalijua na mwenyewe najilaumu kwa nini nikwambia nilikosa bahati. Yule baba yake na yule mtoto baada ya kuona vile mwanae ana ujauzito alibidi amwachishe shule. Sijui unalijua zile gharama za kulipa kule chuoni kwao kule, akaona kitu kama dharau, si unajua, nafu mtoto mwenyewe tayari kashapotea katika masuala maadili ya masomo tena kashaondoka, bora achanganye changanye mbuga zake. Bwana yule mtoto Mungu alimjalia, alipata jamaa tu mmoja ambaye kwa tu blaza na riziki yake kwamba waliendana. Sijui unalijua. Sasa hivi yule mwanamke kaolewa na mwanae anaishi naye. Si unajua? Ila anabaki tu kuniambia sasa hivi imebaki ya story. Na kila nikimuona natamani kumfuata, natamani kurudi hela, nakwambia wapi. Sasa hivi tabakia story tu Kiedu.
Na vipi juu ya huyo mtoto ambaye alikuwa amezaliwa ambaye ni wa kwako?
Sasa unajua mwanamke unajua ndo anayekuwa anajua huyu mtoto wa nani. Sijui unalijua. Mimi nitasema mtoto wangu, yule jamaa naye atasema mtoto wake. Ila mwenye jibu moja tu na jibu kamili ni mwanamke, sio mwanaume.
Ulishawahi kwamba kipindi unachotoka nacho wewe mnakula bata na nini kwamba demu wako ana mwanaume mwingine?
Hilo sikuwahi kusikia kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa anadiriki kuniambia Kiedu nakupenda. Sijui unalijua. Yeye alinifuata mimi, mimi sikuwahi kumfuata yeye. Na yeye ndo alianza kutuma watu kwamba kuniambia mimi ananipenda. Kwa hiyo kusema swala la mwanamume mwingine kwa sifahamu.
Kwa hiyo mtoto yuko njia panda, ajulikane baba ni yupi.
Kwa mara ya kwanza alikuwa anadai mtoto ni wa kwangu. Ila kwa sasa hivi baada ya kuolewa na yule jamaa, si unajua kashatoa toa ndani yake, na full jamaa sasa hivi ana hela. Sijui unalijua. Jamaa ana hela na full mwanamke kwao vile vile ana hela. Siwezi nikagombania mtoto na hali maskini siku zote ana haki. Hata kama mtoto wa kwangu nishamkataa mara kwanza, sasa hivi tena anaweza akakubaliwa wa kwangu.
Wewe udhani kitu ambacho nakwambia kwamba mtoto sio wa kwako ni kutokana na ile hali ambayo ulikuwa umekimbia miaka mitatu bila mawasiliano na yeye?
Inachangia na hilo kaka. Kwa sababu mara kwanza alinifuata kwa uchungu tena kunielekeza kuniambia vile. Sijui unalijua. Na kuniambia nilikuheshimu mpaka sikutaka kukuambia live, ila nilikuwa na mimba. Sinajua kabla ya kukuambia, yani kabla ya kuondoka kule kwenu mimi nilikuwa na mimba mpaka narudi kwetu. Ila baada ya siku zilivyokuwa zinazidi kwenda nikaona hii hali isije kuwa kubwa, acha nikwambie mtu wangu. Ila nakufikishia ujumbe mtu wangu, na mwenyewe unaita mambo mengi, ujana sijui ndio utoto mwingi. Alibidi anicheat yule demu.
Na una ushauri gani kwa vijana kama wewe ambao wamepitia situation kama hizo, au wanaweza akaja kupitia situation kama hizo ulizopitia wewe?
Bwana, ushauri wangu Unajua vijana wengi soka tunaogopa majukumu. Hakuna, hatuogopi majukumu. Ila tunaogopa ile fursa ya kuitwa baba. Unajua kaka, yani tunaogopa ile fursa ya kuitwa mababa. Sababu baba bora utakuwa mtoto kwanza asome, umtengenezee mazingira mazuri. Sio unaitwa itwa baba tu kaka bila mafanikio yoyote. Baba mwanao anashinda baba kwenye matope, makamasi paka humu. Nguo imechanika hapa hadi hapa. Unaitwa baba, na unajiita eti wewe baba bora. Sio kweli. Tutulie vijana, tutengeneze mifumo yetu ya maisha ambayo ilikuwa safi. Mbona wanawake wapo? Sijui unanielewa kaka. Wanawake wapo wengi, ila tutengeneze mfumo wa maisha ambao hata tukimchukua mtoto wa mtu, mzazi anakukabidhi kukupa mwanae, anajua yes bwana, hapa mwanangu nimempeleka mikono salama.
Basi niseme asante kwa kuungana na sisi siku ya leo, na nikuachie na wewe mfuatiliaji wetu wa FETY Media kutoa comment zaidi kuhusiana na hii swali ambayo ameisimulia siku ya leo, na nikumbushe pia usubscribe channel ya FETY Media, kutana on notification ili uwe wa kwanza kupata habari zetu zaidi pale ambapo tunakuwa tunaziachia. FETY Media, better for life. Asante.